Ya maendeleo. Mwangi Maina na ukweli wa taarifa hiyo.
Baada ya miezi kadhaa ya sintofahamu kati ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na wawakilishi wadi katika kaunti ya Kirinyaga, sasa mzozo wa uongozi wa ushirikiano umezikwa kwenye kaburi la sahau. Waiguru alitangaza hili baada ya mkutano wa siku 2 na wawakilishi wadi katika kaunti hiyo.
Tumeongea na tukasikizana ya kwamba tutakuwa na uwiano na kushirikiana na serikali yote, serikali yetu ya kaunti na pia wabunge na pia wakulima kama vile ambavyo unaona leo na vituo vingine vya serikali kama hiyo NIB ili tusaidie watu wetu wa Kirinyaga.
Waiguru amesisitiza kuwa siasa duni zitalemaza utoaji wa huduma na uongozi bora kwa wakazi wa Kirinyaga, hivyo zinafaa kutupiliwa mbali.
Hiyo maneno ya siasa tumesema tutaweka kando. Kwanza tufanye kazi, tuone vile ambavyo tunaweza saidia watu wetu, kwa sababu siasa hauwezi kula siasa, lakini watu wanatarajia, walichagua viongozi ili tuwafanyie kazi. Kwa hivyo tunashukuru sana pia wabunge kwa vile ambao wamekubali kusikizana na serikali na pia wakulima na vituo vingine vya serikali kuu kwa kukubaliana kushirikiana na sisi ili tufanyie watu wa Kirinyaga kazi.
Makubaliano haya yameshabikiwa na kiongozi wa wengi kwenye bunge hili Kamau Murango pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali kwenye kaunti hiyo.
Kama kuna issue yote tutakuwa tunatatua tukiwa sisi wote pamoja. Kwa hivyo hiyo ni jambo la maana, na ningependa pia kushukuru kwa sababu nadhani huu ni mwamko mpya na pia inaonyesha kwamba watu wakishirikiana wanaweza fanya mambo makubwa. Kwa hivyo mambo iko sawa.
Kei mambo yote differences kando, tufanyie watu wetu kazi tukiwa kama kitu kimoja.
Kwa miezi sasa kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya gavana Waiguru na wawakilishi wadi. Miezi 3 iliyopita, gavana Anne Waiguru aling'atuliwa madarakani na bunge hili na baadaye kuokolewa na bunge la seneti kupitia kamati ya maseneta 11 waliomwondolea gavana Waiguru lawama. Maafikiano haya yanatarajiwa kurahisisha kazi ya Waiguru na wananchi wa Kirinyaga kupata huduma bora. Mwangi Maina, TV47.